Kaunti ya Kajiado wametoa wito wa amani huku wakipendekeza majadiliano kati ya serikali na kizazi cha GEN-Z. Wakizungumza katika kongamano la wanabiashara, mojawapo ikiwa Sacco ya Gloha, maaskofu wakiongozwa na Askofu Boniface Mang'eti wa kanisa la Glorious Gospel Center Kitengela walisema mdahalo ndio njia mwafaka ya kuleta suluhu ya kudumu. Maaskofu hao pia walitoa wito kwa wanasiasa kuacha uchochezi, wakisema kuwa uchochezi husababisha hasara kubwa kwa taifa. Wamewataka wanasiasa kuchunga sana matamshi yao, kuepuka kauli za chuki na mgawanyiko na badala yake kuzingatia huduma kwa wananchi.
Mimi ningeomba viongozi wote wanasiasa wale wako upinzani, wakati mwingine kama wa upinzani vizuri kutetea, msipokuwepo nao sio vizuri, lakini mnachochea vijana mpaka wanawaka moto. Kama sio nyinyi mnaanza, hatungepata mambo haya. Juzi nyinyi ndio mmeanza kusema maandamano yatakuwepo, vijana wanasikia na tena mnaonekana hapo. Si afadhali kujificha basi, unaonekana tena tunakuona na uje kwetu kutaka kura. Hiyo sio vizuri. Kwa mfano
Sisi kama kanisa tuko tayari kusimama katikati ya GEN-Z na serikali kuwapatia mawazo na maombi. That's our prayer. Maana biashara inaharibika, mambo yanarudi nyuma na kunakuwa na shida.
Tuangazie mengine.